Mwokozi wetu karibu, ndiye aliyetufia. Waandikwa mbinguni, atawakusanya. Mlangoni, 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 ndiyo asimama mlangoni. Anakuja, anakuja.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, Danieli sura ya 2 na Danieli sura ya 7 ni nabii zinazofanana. Kumbuka katika Danieli 2 ni sanamu ya Nebukadreza, sanamu yenye madini ya aina 4, na kisha jiwe linakuja kuipiga hiyo sanamu. Haya madini ya aina 4 ni falme 4 zinazokuja katika dunia hii, ama ambazo zilikuwa zinatabiriwa kuitawala dunia hii kabla Kristo hajausimamisha ufalme wake wa milele. Lakini katika Danieli sura ya 7 ndoto inakuja katika sura ya wanyama wanne. Wanyama hawa wanne ni falme 4 pia zinazotokea katika dunia hii kabla Kristo hajausimamisha ufalme wake usio na mwisho. Kwa hiyo Danieli sura ya 2 na Danieli sura ya 7 ni ndoto zinazofanana. Lakini upo utofauti kiasi, kwa maana ya kwamba katika Danieli sura ya 7 ndoto aliyopewa nabii wa Mungu imeongezewa vipengele vinavyowahusu wacha Mungu. Na hivyo vipengele vinatajwa katika mnyama wa nne, kwa maana ya kwamba wasafiri kabla hawajawasili nyumbani, lakini ni muda mfupi tu kabla ya kuwasili nyumbani, watakabiliwa na mateso yatakayoendeshwa na mamlaka inayotajwa katika unabii wa Biblia. Na mamlaka hiyo si kwamba itawatesa watakatifu peke yake, bali pia itanena maneno kinyume chake aliye juu. Tazama katika unabii wa Danieli sura ya 7 na lile fungu la 8, anasema, nikaziangalia sana pembe zake, na tazama pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa. Na tazama katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Sasa Mungu alipohitaji kutuambia juu ya mamlaka inayokuja mwisho wa wakati, inayokwenda kinyume na Mungu, inawatesa watakatifu, alituambia katika lugha ya kushangaza sana. Katika mnyama wa nne mwenye pembe 10, ambazo tunaambiwa pembe hizo ni falme 10, yani sub kingdoms ndani ya ufalme wa nne, tunaambiwa inajitokeza pembe moja, pembe ambayo ina macho, ina mdomo na inaongea, lakini haina masikio. Pembe hiyo ni muhimu kuijua wewe kama msafiri wa mbinguni, kwa sababu pembe hiyo ina ajenda za kukuharibu wewe katika kusafiri kwako, ili usiufikie huo mji wa mraba. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, nabii hizi zipo kwa ajili yetu na zipo kwa ajili ya kutusaidia. Lakini angalia fungu la 25 jinsi mamlaka hii inavyotajwa. Danieli 7:25. Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Hizi ni ajenda zenye harakati za kuharibu wasafiri, ni ajenda za kuliharibu kanisa la Mungu. Yako mambo mengi yanayoendelea leo katika ulimwengu wetu wa kiroho ambayo tayari yamegeuzwa, ni tofauti kabisa na Mungu alivyojifunua kupitia manabii wake watakatifu. Katika chaneli yetu ya Mwendo Gani Nyumbani, ambayo tumekuwa tukijifunza unabii wa Biblia, nimekuwa nikifundisha mambo haya. Ni imani yangu kwamba utasubscribe, utalike, utashare, lakini pia utaweza kucomment pia. Shiriki baraka za unabii wa Biblia. Tunaukaribia mwisho. Rafiki yangu, ni kuhakikishia ya kwamba dunia inaofikia mwisho wake taratibu na kwa uhakika. Wachache wanagundua, wengi wapo katika usingizi totoro. Nikusihi, ingia katika chaneli hiyo tujifunze unabii huu. Mambo haya ni ngumu kuyaelewa, lakini katika madarasa yangu marefu nimefundisha kwa kina kabisa na kukaribisha. Subscribe, like, comment, share na watu wengine. Tujiandae sote kumpokea mfalme anayekuja. Bwana na akubariki.